Yes, bwana mtazamaji wa ST Bongo, it's another beautiful time tena tumekutana hapa na hii ni exclusive kali kabisa na mkali wenu. Huyu ndio yule mkali wa kwenye comedy eh? Na sasa hivi kwenye masuala ya ulingo kuna wasanii walijaribu jaribu kuja kwenye mambo ya ngumi, lakini mkali wenu imekuwa good luck na kwake naona kila siku anazidi kuimprove, na leo niko hapa kwa ajili ya kujua mambo mengi zaidi eh? Huku comedy vipi, kaacha kabisa. Ukiingia kwenye Instagram yake unakutana na mapambano tu. Hayo mapambano sio kama ya kikawaida, ameshinda, ameshindwa, ameshinda. Huyu hapa mkali wenu, inakuwaje brother?
Bwana Twitch.
Yeah, you good?
Mwanangu kabisa.
Mwezi wa Ramadhan
Show.
unanijaza. Wa alaikum salam shehe wangu. Mwezi wa Ramadhan chungu cha ngapi leo kwanza mkali?
Leo chungu cha tatu, cha nne.
Cha nne.
Cha nne ila kwa mimi cha tatu, kimoja kidogo nilikiacha.
Watu wanalalamika, wasi wanalalamika, watu kama wanashtuka fulani hivi, mbona Ramadhani inazidi kusogea kila mwaka, inazidi kusogea mwezi wa mbele, tutafika na hadi mwezi wa 12. Vipi wewe Ramadhani 2025 unaiongeleaje kwanza?
No, Ramadhani ndio ilivyo. Ramadhani ni mzunguko, yani hiyo kawaida kwa sababu yani Ramadhani watu washakufunga mwezi wa kwanza, washakufunga mwezi wa pili, mwezi wa tatu, Ramadhani inazunguka. Sasa hiyo ni kawaida maanake sasa hivi kama ukiangalia leo kwa Kwaresma imeanza leo maanake, kwa hiyo inazunguka iko hivyo. Kwa hiyo ni mzunguko kwa sababu ipo kwenye rotation katika mzunguko ule wa nini. Kwa hiyo ndio Ramadhani sio kama kila siku tusababu tutakuwa mwezi wa 12 tu, mwezi wa tatu tutakuwa mwezi wa ngapi, mwezi wa saba, ni kila mwezi, ndio maana halisi Ramadhani.
Na tangia Ramadhani imeanza umefunga viungo vyote hujaachia?
Mimi niwacha kimoja kikweli.
Cha kwanza au cha pili?
Niacha cha kwanza kabisa. Nikuposio mswafi. Nikasema lakini vile tunafunga.
Lakini ukiwa katika mfungo kuvaa mambo ya laini kama hivyo, kusuka nini, haina shida.
Inawezekana kana shida kwa lakini kwangu mimi binafsi haina shida kwa sababu kufunga mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao unajitegemea, ndio maana nitafunga. Maana mlengo kubwa wa mwezi wa Ramadhani ni kufunga. Funga maana yake ni kujizuia, cha kwanza kujizuia kula na kunywa. Alafu na mambo mengine kutofanya, umeona. Lakini mwezi wa Ramadhani mwenyewe unabeba ile dhama ya kutokula na kunywa. Ndio maana siku zingine tunafunga, lakini mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi pekee ambao hutaki kula mchana na kunywa. Kwa hiyo vitu vingine kila mtu yeye kwa maana yake, lakini sisi mimi binafsi naona kwangu ni sawa tu kawaida.
Hivi kwa mfano ukiwa umefunga kwenye mwezi wa Ramadhani, ni vitu gani ukivifanya kwenye funga yako inakuwa imefunguka, yani unakuwa uruhusi tena kufunga, ni bora tu uwe kama hujafunga?
Cha kwanza ni kutokula na kunywa mchana. Hiko ni kitu cha kwanza kabisa ambacho mimi nakifahamu. Vitu vingine hivi ni kama labda kufanya dhina, kufanya mambo maovu ambayo Mwenyezi Mungu amekataza. Ni mambo ambayo sio tu hatutaki kufanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni vitu ambavyo hatutaki kuvifanya miezi yote, yani kumwasi Mwenyezi Mungu, labda kufanya dhambi, kufanya dhina, labda sio kufanya kushiriki vitendo ambavyo Mwenyezi Mungu hajaviamrisha tuvifanye, akavikataza, labda sio kufanya shiriki, umeona, labda tunaambia hata karabu dhina, tusikaribie, tusifanye tu, labda kufanya, yani vitu vingi yani ambavyo kumkera mtu mwingine, kumuuzi.
Mfano mzuri Zaylissa aliweza kushikwa hisia na Maimartha kwa story ambazo Maimartha alikuwa anaonekana kama ametunga, lakini Zaylissa akaja kuamchia comment za matusi pale na vitu kama hivyo, ambapo tulikuwa tunajua tupo kwenye mfungo, na jioni Manara akaposti clip ambapo wanafutari, sijui ushaelewa ile vile inasomekaje kwa Muislamu kutukana kama vile comment mchana fupo kwenye funga, funga pale inakuwa imeharibika kama alivyofanya Zaylissa.
Sasa mimi sio shekhe wala sio ustazi, sipendi sana kumia sana mambo ya kidini na imani. Sio mtaalamu mimi Muislamu, yani siwezi kusema kwamba funga yake imebatilishwa au la, kwa sababu shekhe funga jue kama kifo.
Wewe kwa Muislamu unavyoona misingi
Sometimes mimi kama siku sitaga nafunga afu kuna shehe tu anajitokeza anasema mwezi mtukufu Ramadhani wamefunga watu watatu tu Tanzania nzima. Mimi sitaki kujaji sana kwa sababu funga ni kuto, kwa Mwenyezi kutuamrisha kutokunywa na kula mchana. Hiyo ndio main, yani ndio ina asilimia 70 kwenye kufunga. Alafu asilimia 30 ndio zingine ndio labda hivyo labda kuswali na kadhalika. So kutukana katika emotion siwezi kusema kwamba funga yake imeharibika, hapana. Nitathibitisha hilo wakati mimi sio malaika wa Mwenyezi Mungu. Hapana, mimi sijui kama itakuwa iko sawa.
zile comment za matusi za Zaylissa uliziona lakini?
Niliziona Zaylissa sikutukana kawaida yule. Zaylissa kwenye kutukana yuko vizuri ya. Zaylissa ni msichana hapo ana temper. Zaylissa mimi namjua. Ashakuwa shemeji yangu mara tatu kama sio mara mbili. Kwa hiyo ashakuwa shemeji yangu kwa Dulla Makabila, ashakuwa shemeji yangu kwa namjua vizuri. Ngoja niishie tu hapo. Kwa hiyo kutukana ni kawaida, ana temper. Ana temper.
Hivi ile story aliyoleta Maimartha kwamba usiku wa harusi ya Hamisa Mobetto na Aziz Ki, Zaylissa alimwacha Manara na kwenda kwa Dulla Makabila. Na kurudi chungu cha kwanza. Hii story wewe ulivyoisikia, unajua rafiki yako wewe Dulla Makabila, huenda kuna mambo na Dulla Makabila ipo katika process za kumrudisha Zaylissa. Hili limekaje kwa upande wako mshikaji wako Dulla?
Hiyo.
Sio mwongo. Yule sasa hivi ni mke wa mtu shekhe. Hata kama jambo lipo kweli, labda lipo kweli, labda Dulla Makabila alimfungia kwa mfano. I am not sure, sijui kama alivyosema Maimartha. Mimi na nukuu kama alivyosema Maimartha, lakini sio jambo la kuzungumza bwana. Kweli tumemuona, hata kama tulimuona labda sio sawa kuzungumza. Unamwacha tu Maimartha amwangojipua azungumze azungumze. Lakini yule ni mke wa mtu sasa hivi, mume wa Haji Manara. Kwa hiyo sio sawa Maimartha alichokifanya, kwa sababu kumzungumza negative mke wa mtu sio masiara. Unajua mke wangu mimi naweza nikakuua afu kwenye ndoa she, afu mke anauma. Mke anauma, mimi tu demu, mimi tu dhaifu kwenye mapenzi, demu wangu tu ananiumiza, naona anavyokonda hivi. Tu akisukuma ananitesa kweli kweli.
Hivi sasa hivi Ramadhani mpenzi wako inakuwaje? Uonani naye mwezi mzima?
Mwezi mzima mwanangu, mimi sio mwezi mzima sio naye, sifanyi chochote, ni mwezi mzima brother. Na kabla tu ya mwezi wa Ramadhani, mimi mpenzi wangu miezi mitatu nyuma anasema hapana, mwezi mtukufu Ramadhani unakuja. Kwa hiyo miezi mitatu nyuma, unajua ukishadhini hivi sometime nini janaba inakaa, kwa hiyo lazima uwe mswafi kweli kweli. Kwa hiyo miezi mitatu mimi nilifikisha kama siku 89. Kwa hiyo siku ya 90, yani mwezi wa tatu ulikuwa ndo chungu cha kwanza, kwa hiyo ndio maana sijafunga nangu kwa mwanzo niko msafi. Kwa hiyo baada ya hapo siku 90 zilizokamilika, nimeoga, nimetawadha, basi sasa hivi niko mswafi kabisa.
Hivi Dulla Makabila unavukaga naye ni kweli anakupiga story kwamba bado ana moyo wa kurudiana na Zaylissa?
Ya Dulla Makabila anasia anampenda Zaylissa. Yaani Dulla Makabila hata kama anatembea na demu mwingine yoyote, lakini moyo wake upo kwa Zaylissa. Yaani
Hivi ni kwa nini? Maana kuna story kwa watu walikuwa wanasema kipindi kile Zaylissa huenda kamloga Dulla.
sio kulogwa. Sometimes unakuta mwanamke kuna kitu anakupa na kuchanganyia kaka utoki.
Kwamba Dulla wanawake wote waliokuwa nao Zaylissa.
Ndugu yangu, kuna namna mwanamke anaweza akakupa ukashangaa, anakupa vitu ambavyo hujui. Yaani kama nguo nyekundu, njano au viana na kuchanganyia. Yaani kama mpira unachukua Aziz Ki, chukua Dennis Nkane, unachukua Faisal Salum, unachanganyiwa.
Wewe ushawahi kumshauri labda Dulla bwana achana na Zaylissa, kashaolewa na vitu kama hivyo?
Siwezi kumshauri hivyo kwa sababu moyo ukiwa unataka kitu mwanangu una nguvu kuliko chochote unavyofikiria. Dulla Makabila malaya, yani kwa malaya sio kama anampenda Zai kweli, lakini sio kama ana kingine hana. Dulla Makabila ni miongoni mwa wasanii ambao wanaotendea haki wanaume. Mimi napenda kama vile Dulla Makabila ni mtu ambaye kwa swala zima la wanawake, yani kwa sababu wanaume jinsi hivi wachache she, wamebaki wachache. Hata wanawake wanalalamika. Kwa Dulla Makabila ni mwanaume ambaye anatendea haki sana kwa swala zima la wanaume kama nilivyokuwa mimi tu.
Mkali wenu tumeingia 2025, tumeona ndoa nyingi sana za watu maarufu hapa. Ndoa gani iliyokuvutia sasa?
Ndoa ambayo imenivutia mimi, imenivutia ndoa ya Jux by the way, ndoa ya Jux imenivutia sana. Ilikuwa na vitu vingi na vitu vingi vya ajabu. Unajua Jux kalisha taarifa kupo ndoa kimataifa, Nigeria featuring Tanzania. Kwa hiyo katuwakilisha vyema bwana Juma Jux.
Lakini Jux inaonekana kama ana kovu hivi mpaka kwenda kuchukua mke Nigeria, ni kama kulipiza ile malipizi ya Vanessa, na kachukua na Nigeria Rotimi, ngojea mpaka nilipize na mimi.
Nigeria kwa Nigeria. Inawezekana mapenzi yana kisasi ndani yake. Hiyo pia inawezekana kwa 100%. Hiyo inawezekana kwa sababu bwana Jux alimpenda Vanessa bwana. Bwana Jux alimpenda Vanessa kama Vanessa tu alivyompenda Jux. Ila ndio hivyo, sisi tunavumilia, lakini sometimes mwanamke akimove kwa sababu Vanessa mimi naamini katika wanawake ambao mimi naamini hajawahi kumcheat Jux. Simjui Vanessa vile, lakini Vanessa kwa sababu unajua mwanamke, uko na mwanamke mwembamba mwanangu wa cheat. Lakini wanawake hao wenye shape hao mwanangu, mwanamke akiwa na shape tu kidogo, brother, nisikize mimi ninachokwambia. Ukitaka kutulia na mwanamke asikucheat, nitafute mwanamke mwembamba tu, kiportable, flexible, anaga mambo mengi. Lakini wanawake hawa ukute mwanamke ana shape kaka, mwanamke tu akiwa na shape, awe mweusi awe mweupe, umeisha.
Mimi nilisikiaga wenye vitambi ndo hawachiti.
Baba, mwanamke mwembamba, kiportable. Kwa sababu sasa hivi kila mwanaume anataka demu mwenye sambwanda, mwenye makadi. Kitafuta tu demu chao kiportable hivi, demu anakalia, kikalia chake chakati cha kukalia tu. Kaka uchitiwe, wewe una enjoy peke yako. Lakini ukitaka demu mwenye makalio ya kulingisha, ya kujisnap hivi, mwanangu utateseka, utakonda kama chizi.
Kwenye moja ya tukio kwenye harusi ya Jux iliyotokea ni baada ya meneja yake kumsaidia kulia Jux baada ya kumuona Jux anaoa. Ile tukio lilichukuliaje? Limeonekana kama ametuzalilisha wanaume wenzake.
No, sometimes feelings, unajua.
Wewe unaweza kulia mwanaume mwenzako akiwa anaoa?
Sababu unaweza kukalia kibongo kwa nini yani mwanamume mwenzako anaoa kwa nini unalia? Unakuwa kama ex wake, watu wanaweza kusema hivyo, unajua unalia nini? Sometimes unajizuia tu, lakini sometimes kuoa kuna hard feeling sometimes inatokea. Kwa sababu mimi nilivyooaga, mimi nilioaga sha. Kwenye harusi yangu mimi nimelia. Mwana mimi nimeoa zaidi ya mara 7. Kila harusi yangu nililia.
Unasema?
Mimi nimeoa zaidi ya mara 7. Kila harusi yangu mimi nimelia, Sheikh.
Yaani hauamini muda. Kwa hata meneja yake Jux akamwambia da Jux ndo anaona anaacha umalaya.
Na bado upo kwenye ndoa, umeoa zaidi ya mara saba.
Mimi sipo kwenye ndoa sasa hivi. Yaani sasa hivi sijichanganyi kabisa kwa nimeshaoza hadi mara 7. No.
Kwa hiyo unahisi ni nini kilichomfanya meneja yake wa Jux alie siku ile?
Analia yule kwa uchungu, anasema da Jux ndo anaoa. Kwa hiyo labda zile house party humu ndani ndo hatufanyi tena. Kwa hiyo mademu wanakuja wawili, nakuja kwa sababu Jux akatakuja demu wawili, demu mmoja na kana Jux, mwingine nachukua mimi ndo simpati tena. Unajua sometimes wasanii wanakuta mademu tu anakupenda, nakuja na marafiki zangu njoo nao. Wanamfuta Jux lakini amemaliza anajichukulia kitonga. Kwa hapa anakalalia mambo mengi da. Kwa hiyo sometimes zile safari ambazo Jux analikwa na watu wawili tu, inabidi aendelee na manager asend tena, aendelee na demu na mkeo tena. Kuna opportunity kibao zinafutika kwa sababu nini? Kwa hiyo unaelewa kwa mambo mengi.
Wanasema Hamisa ndoa yake na Aziz Ki imewafunika ndoa ya Nandy na Billnass. Japokuwa kabla haijafanyika Hamisa na Aziz Ki, ndoa ilikuwa inatikisa kwa matukio, kwa gharama, kwa expensive vitu kibao, ni ndoa ya Nandy, lakini Hamisa na Aziz Ki imekuja kuvunja rekodi. Wewe unakubaliana na hii kauli?
Ndugu yangu sasa ng'ombe 30 mwanangu, ng'ombe 30 watu wamevaa nini, ngoma imefanyika ile Aziz Ki katisha. Aziz Ki na Hamisa. Na kaka mkubwa ile wewe wakati mwingine mpaka nikajipa moyo tu, kumbe waweza kasio enza mtu kama Aziz Ki afu ukapata mwanamke ambaye kanaenda. Umeona bwana, hela tu. Ametisha mwanangu, Aziz Ki na Hamisa yule. Kila mtu kaizungumzia ile ndoa ndugu yangu. Kila mtu.
Watu wanasema Hamisa kafata hela pale kwa Aziz Ki. Hakuna mapenzi ya kweli.
Aziz Ki ana hela, hana hela kumzidia Hamisa bwana.
Unasema?
Mimi nakwambia kweli, Aziz Ki hana hela kumzidia Hamisa bwana. Hamisa mtoto wa kike ujue she. Hamisa ujue mtoto wa kike ndio kwa Hamisa ujue, kumbuka Hamisa kazaa na matajiri hapa sasa, kazaa na majizo tajiri. Hamisa ujue katembea na close ujue, na usahau matokeo ya Hamisa. Hamisa kwa jamaa mmoja sijui wapi kuponoma. Hamisa kaongo range kamkubwa. Hamisa kazaa na Diamond Platnumz, msanii namba 1 Tanzania. Hamisa nyota yake sio kutembea na mtu kama wewe ujue. Hamisa nyota yake kutembea na watu kama sisi matajiri. Kwa hiyo Hamisa kwa watu ambao wametembea nao, Aziz Ki hana hela. Sasa Hamisa Aziz Ki analipwa. Sasa Hamisa akatembea na masio brother. Tunapozungumzia majizo tajiri.
Inasemekana za chini chini Aziz Ki iko kama kivuli, kamuolea bosi wake pale wa Yanga, mkuu kabisa, engineer pale. Ile story umezisikia lakini?
Hizo stories zinaenda, hizo stories zipo na story mpaka umesikia, mimi nimezisikia, lakini sasa ukikamatwa ndio sasa mimi kama najua ukweli, mimi kama kabisa najua ukweli kabisa.
Kweli upi mkali?
Ndio nasema sasa, nasema bwana Hamisa bwana bwana kamuolea mtu, ndio nasema alafu nakuja kwa haya. Tuambie sasa ushahidi. Utakuja kunitoa ST Bongo.
Nitakuletea chakula ndugu yangu.
Au bosi Mustafa atakuja kunitoa.
Nitakuletea vinywaji pale vyakula.
Kwa hiyo unaamua kwenda kama upepo tunavyoenda. Hamisa Mobetto kwa leo Aziz Ki, basi kweli unatokea tunaujua maisha yanaendelea.
Lakini watu wanasema kwamba ile ndoa haitodumu, haitochukua muda mrefu, labda ndoa ya Ramadhani ndoa uji zile. Baada ya Ramadhani ndio tukachapa tukio tu, kila mtu na time zake, kwa sababu ndoa za Kiislamu unajua katika kuachana vipengele vidogo tu watu wanaachana.
Of course kuachana ni very simple ndio za Kiislamu, lakini sasa katika swala zima la kukaa kwa muda mrefu kwenye ndoa au kukaa muda mfupi kwenye ndoa, mimi sioni tatizo kwa sababu hakuna tuzo za kukaa kwamba mwanangu wa jamaa wamekaa miaka 30 kwenye ndoa apate tuzo. Yaani kuna labda kuna nyumba bwana Kigamboni pale kuna nyumba mtu akikaa miaka 5 wanapewa tuzo ya nyumba ya miaka 5. Hamna hivyo. Kama hivyo kumbe tuzo basi haika na lilo angepewa tuzo wale jamaa kwenye mahusiano ya wasanii ambao wamedumu.
Hawakina hawajaoana.
Kudumu tu vile mpaka anafanana. Diamond kashaoa. Lakini kakaa na star imo. Lakini haika na lile mwanangu mpaka wanafanana sasa hivi kutana wamefanana.
Inasemekana watu wakikaa kwenye uchumba wanadumu zaidi kuliko kwenye ndoa.
Sio tu kwenye uchumba, kwenye mahusiano she. Lakini wengine pia hawadumu kwenye mahusiano. Kwenye huo uchumba watu wengine hawadumu. Mwaka tu tayari imo, miezi 6 tu imo. Kwa hiyo hivyo.
Sawa, kwa kumalizia labda Mkalioni sikuchoshe sana. Siku hizi tumekuona uko upande wa ngumi sana. Comedy vipi ndugu yangu, umeacha?
Mimi comedy siwezi kuacha, mimi comedy nafanya lakini tunafanya vitu vingi, tunafanya vitu vingi. Mimi naamini sasa hivi kwa ST Bongo, lakini kabla ya ST Bongo kuna sehemu ulikuwa. Kwa hiyo hao ndio system ya maisha. Maisha yanahitaji sehemu moja. Maisha yanahitaji upambane sana. Kama kijana, mimi hakuna kitu ambacho nakichukia kama umaskini brother. Aibu inadhalilisha, aibu inadhalilisha sana, lakini umaskini unadhalilisha maradufu. Mimi napambana. Sasa mimi plan yangu mwanangu, siku ukija hapa mwanangu, benki na milioni 500, tunafanyaje mkana mashirika mdogo wangu milioni 5, ondoka. Mimi natamani sana kuwa tajiri mwanangu, kwa sababu changamoto ambazo nakutana nazo mimi ni changamoto za kimaskini sana. Nakuta aibu na aibu, labda mkakomba milioni 1, demu unampenda afu hauna, umeachwa. Kwa hiyo unakonda unapungua. Kwa hiyo Ukiwa tajiri na kwa noma. Kwa hiyo kwenye kila fursa ya kupata hela nyingi mimi natumia, kwa sababu mimi sina uoga katika maisha yangu. Mimi fursa yote ambayo inakuwa inahitaji hela nyingi mimi nafanya.
Ngumi ina hela kuliko comedy.
Comedy ina hela, lakini mimi naamini ngumi ina hela sana kuliko comedy, kwa sababu brother, kuna ngumi watu wanapigana mpaka hadi na milioni 100, lakini hawezi kufanya comedy kwa milioni 100. Fanya basi, fanya wewe umperform labda au umefanya tangazo labda milioni 3, milioni 4, milioni 5 kawaida tu. Lakini ngumi unaweza kupambana mlango mpambano mmoja, Mwenyezi Mungu akujalie. Mwakinyo alipata milioni 600. Alipata milioni 600. Sasa mwanangu, kwa mimi napata milioni 600 mara ya kwanza. Mungu ajalia baada ya miezi mitatu mimi napata milioni 500 tu. Mimi niko wapi? Kwa hiyo hawezi jua brother.
Ishawahi kutokea mkali wenu na usta wako huu umaarufu wako, mwanamke akomba hela kiasi fulani afu umekosa na mkaachana?
Mwanangu, wanawake wanaomba hela brother. Katika maisha yako usisubutu kwa date na mwanamke ambaye kakuzidi dhiki mwanangu. Yaani ni kitu pekee ambacho nimejifunza. Mwanamke akikuzidi dhiki tu mwanangu inakuwa kile, unakuwa hamna tena mapenzi, unakuwa kama baba yako mzazi. Brother, sisi wanaume hatupendi sana kuombwa hela kwa sababu tunajua wajibu wetu. Yaani kila mwanaume ambaye anaingia na mahusiano na mwanamke anajua wajibu wake. Ila ukiona hajakutekelezea basi hana hela ambayo ya kukidhi mahitaji yako. So relax. Lakini mwanangu, mwanamke asubuhi anakuomba 10,000. Mchana anakuomba 15,000, usiku anakuomba 30,000, kwa siku anakuomba 60,000. Brother, unapata wapi 60,000 kila siku? Haiwezekani. Wanawake wanaondoa mimi mwanangu, ndio mimi sasa nafanya mazoezi sana, nafuga nywele ndevu niwe handsome, yani niwe handsome fulani hivi. Unajua, niwe na six pack nini body, ninapiga ngumi sana. Kwanza tunapata demu mshangazi mwenye hela au kisichana kina hela za wazazi wake, unaishi naye. Lakini wanawake ambao brother, wanawake wanaomba hela, usipompa hela anadhamana akucheat. Mimi mwanangu anakucheat. Alafu kwambia una cheat sababu mwanangu mademu bwana.
Sababu ya kuachana na Tana wewe ilikuwa ni nini?
Tana.
She King.
She king Tana. Tana, Tana, Tana mimi ndo nilimzingua by the way. Tana mimi ndo nilizingua. Kuna kitu sikumwambia ukweli. Hicho ndo. Alafu Tana unajua yuko real, Tana yuko real. Akisema yes yes, no no. Katika sana ambao nimedumu nao hajanipiga matukio kama huyu ambaye niko naye anapiga matukio. Tana alikuwa amenyooka sana mwanangu. Sometimes Tana ana respect mapenzi, alafu ukiwa naona enjoy. Sasa miongoni mwa kitu ambacho nasema msichana kama Tana angekuwa na hela nyingi sana yule. Yule ni msichana ambaye hata ukiwa naye mwanangu una enjoy. Kwa sababu akiwa na hela mwanangu, kutoka sehemu mnakula big time. Mimi Tana kanifundisha vitu vingi mwanangu. Mimi sijai kula pizza, sijui burger, Tana ndo mtu wa kwanza kuninunulisha pizza. Anakutoa out hivi. Unaona kabisa hata demu hata ukiwa na hela unaambia baby mimi nina hela bwana tunafanyaje? Anakupigia simu. Kuna mademu mwingine mwanangu hata ukiwa na hela kuambia kwa una hela unashindwa kwa sababu hauoni mwanga na lakini Tana mimi nikupa Tana mwanangu nikupa napendeza vitisheti vilava. Anajua kumtreat mwanaume. So
Hapo mkali wenu inaonekana kama unapenda kulelewa fulani.
yeah, mimi napenda sana. Sio kulelewa, mimi sipendi kulelewa, napenda kudeka kwa sababu mwanangu umri wenyewe umri unaruhusu kudeka. Mimi si napenda kudeka. Mimi bado too young mwanangu. Kwa hiyo mimi napenda kudeka. Nikipenda mwanamke mimi akinidekiza kidogo, hata kama nina milioni na baby nina milioni. Lakini demu kama kudekiza, demu anakuwa komando. Demu anakuwa jide. Mwanangu. Demu akupe furaha, akupe usingizi. Wanaume sometimes tunakuwa tuna upweke hivi mpaka ukikuta mwanamke kija kukumbatia hivi kilana kukumbatia. Una feel yani una matatizo yote unaacha. Lakini demu mwanangu nalala naye analala huko nalala huko. Lakini Tana alikuwa noma, Tana anajua
Lakini watu wanasema Tana kwa the way wanavyomuona msanii wa hip hop na vitu kama hivyo, kama na swag fulani hivi za kiboyboy. Wewe ilikuwaje kwako hiyo?
mtu sasa umjui mtu, kuna watu wanampima mtu, wanamjaji mtu kwa muonekano wa nje. Lakini wao watu ambao wanaona matomboy maipa hapo, ukikaa ukitulia penzi akikupenda kweli brother, unasema hakuna mwanamke kama huyo. Tana ni miongoni mwa wanawake. Tana no. Yaani Tana
Ulichomzingua nini? Ulimcheat?
sija kumcheat tangu mimi mwanangu mimi mvivu wa kucheat. Mimi nikiwa naye mwanangu, unaweza ukanicheat mara ya kwanza, nikakwambia nikaisha, mara ya pili ukanicheat, lakini mimi mvumilivu sana kwenye kucheat. Siku nikicheat basi nime move on mwanangu. Mimi kucheat sio mvivu, mimi mvivu sana kucheat. Siwezi kucheat.
Ulichomzingua nini Tana mpaka mkaachana?
Hata nilizungua tu private things au tunasemaga if classified information. Classified information, lakini msichana ambaye anoma.
Unajutia kuachana naye?
Sometime najutia kuachana naye. Mwanzo nilivyoachana naye sikuwa najutia kuachana naye. Lakini sasa hivi kuna mahusiano ambayo nayo yananipelekesha mpaka najutia kwa nini niachane, kwa sababu naona yuko tofauti sana. Yaani upo na heshima na nidhamu, yani hata kama shaki kunicheat, sijawahi kujua kama shaki kunicheat.
Unatamani kurudiana na Tana?
Classified information. Sitamani kurudiana naye kika. Sitamani sana kwa sababu yeye ana mahusiano yake na mimi na mahusiano yangu.
Lakini mnaongea nini kwenye simu?
Yeah, sana.
Sasa tunaongea, tunaongea, tunaongea.
Unamuelewesha mahusiano, changamoto unazopitia kwenye mahusiano yako?
Sasa changa siwezi kwa lakini na tano.
Au mnapiga story gani?
Tana ni mshikaji, stories za hapa na pale. Yes.
Kumbe mnaweza mkawa marafiki baada ya mapenzi.
Sidhani.
Sasa wewe mbona unaongea na Tana wakati alikuwa mpenzi wako?
Kama juzi kwa birthday yake, wishing to the best, lakini Mungu mwingine hamna. Kuwa rafiki na ex wako sasa utakuwa na rafiki gani na ex? Zaidi ya kuwasha kipolo tu.
Lakini namba yake unayo.
Nabaki nao tena siwezi kufuta. Huyo ni zaidi ya mtu kwa sababu kabla kwa mahusiano tuko washikaji katika show ya bingwa nini ya bingwa. Kwa hiyo ni mtu mzuri, ni mtu mzuri mwanangu.
Kwa hiyo ndo ex ambaye uko naye lakini bado una mawasiliano naye.
Yaani huyo ndo ex pekee ambaye nahusiana naye, ex pekee ambaye namu appreciate, ni ex pekee ambaye ikitokea kiwa tatizo naweza kulisolve kwa muda ule, sioni uchungu kumsaidia. Ni ex ambaye simwombei akonde. Sometimes ex yetu wengi sana tukiachana tunaombea mabaya. Lakini tena ni miongoni mwa ex ambaye namwombea tu mazuri kwa sababu hakuna baya asha kunifanyiaga. Ila mimi ndo nilimzinguaga hivyo.
Ushawahi kumwomba msamaha labda ukaonesha baba mimi nimekosea, nimejua kosa langu?
Nilivyomkosea tu siku hiyo ndo akaniacha siku hiyo hiyo.
Kumbe uliachwa.
Niliachika mapema mchana kweupe. Hiyo ndo maana alisa hata yuko yeye. Kwa hiyo siku afuzi kanisamea. Mimi hawezi jua. Kisha kesho kwanza akajikuta na kuja kutangaza ndoa pale ST Bongo na muoa tana watu.
Mkali wenu, hebu mshauri kitu huenda kwa matatizo haya anayopitia dada yetu Nicole. Bwana Nicole, story ambayo inaendelea sasa hivi unaijua kwenye mitandao jana imetrend sana. Mambo ya michezo.
Tapeli kama tapeli. Mi Nicole naye kama mimi tu ana uoga maisha. Na ili ufanikiwe utaji kuwa muoga maisha. Mimi naona ninachokifanya sio kibaya. Mimi ninachokifanya kwenye sasa utafutaji hela, kwa mimi naona ninachokifanya sio kibaya kwa sababu we mtu ambaye umfahamu anatangisha mchezo katika mitandao ya kijamii, we mtu mwenye akili zako timamu, unampa mtu hela, watu na matatizo yetu, mimi naona sawa sawa tu. Yaani mimi binafsi naona sawa sawa tu. Kwa sababu mwanangu kuna benki nyingi, kuna CRDB, NMB, sijui kuna mabenki kibao. Unashinda kuweka hela wewe unataka kumpa mtu Nicole.
Lakini watu sana kuamini kutokana na uinfluencer uliokuwa nao, ni kama mkali wenu, mashabiki zako, ukituanzishia mchezo tunakufuata.
Umeona sisi mzazi wanavyosema ni mashabiki. Wanasema sisi tulimwamini kwa sababu mtu maarufu. Mtu maarufu ana changamoto. Mtu maarufu ana matatizo. Pesa brother, tamaa. Fanya mtu na biashara ambaye mnaaminiana. Kuna watu wanachezesha michezo nasikia sio michezo. Unaona kabisa kwa ile. Lakini wewe unachezesha michezo tu kwa sababu watu wengine kama zungumzia wale pale hata haje kumuona hata Nicole kukutana haje kukutana. Kwenye namba tu kaeka namba tu Instagram. Mtu namba brother, how come unaniamini mtu kwenye mitandao ya kijamii? Kwa hiyo ukiibiwa, ukitapeliwa una akili. Yule mtu ambaye anakutapeli yuko, he is very smart. Mimi sometimes mtu akiwatapeli mitandao akiambia hela nyingi, mimi naona sio mwizi, naona huyu yuko very smart. Kama kuna jamaa mmoja Mnigeria alifunguaga nani anaitwa Ashpapi yule.
Papi.
Yule jamaa ni mtu ambaye mimi namheshimu sana. Alifungwa kwa hela nyingi lakini yuko jela akapiga tena tukio huko ndani ya jela. Oya yule jamaa ni mtu ambaye mimi namheshimu na naona yasi.
Hivi ukiona Nicole amewadhulumu kama hivyo watu kuhusiana na michezo, wakati ukiangalia Aunty Ezekiel, Shamsa Ford pamoja na Mmeko anachezesha michezo, unakuwa unapata picha gani?
Unaona changamoto sasa. Sasa kama mtu kama kina Ntezeke sio kina nani, ni watu ambao wamenyoka, wanajulikana, wapo wapi na hata tunawachezesha nao ni watu ambao wanaenda. Mbona kama mtu kama Shamsa Ford? Shamsa Ford sijui sana kwa Shamsa Ford, mtu kama mtu Antezeke na anachezesha. Antezeke mimi namkubali, amenyoka, yuko real.
Umeona Shamsa Ford kama umesema Shamsa Ford?
Shamsa Ford sababu sababu simjui sana kama ndo Antezeke namjua naye na kana napiga naye story, lakini Shamsa Ford simjui sana.
Kama imegoma hivi.
Kwa naweza nikazungumza katokea kwa kipengele. Lakini Antezeke I'm sure iko sawa.
Unaweza kuambia kitu gani labda watu kwa the way michezo inaendelea mitandaoni ya kuhusiana na mastaa ambao wanatangaza michezo?
Washiriki waendelee tu kushiriki, wapige matukio. Waendelee tu kushiriki. Mimi naona kwa sababu wana hela za mchezo. Ya mtu ukiwa brother, mbona benki zipo? Benki zipo. Unachezaje mchezo mtu ambaye umfahamu? Mabenki wewe kama wewe una hela zako unaona kabisa una hela nyingi mpaka unaogopa kuweka benki, benki haiwezi kudhulumu. Peleka kwa mganga basi akulindie. Sawa hivyo mimi na Nicole uko sawa.
Bwana, mwezi mtukufu huko Team Nicole.
Mimi kwa tukio haya tukio mimi niko team Nicole.
Inasemekana yuko polisi, kama akiachiwa aendelee.
Kama kiacha endelee. Nicole sasa mimi Nicole msanii, Nicole alivyokuwa na nyama vile nizipinge nyama. Hauwezi jua nikasema hivi interview niko team Nicole, akaja akamwambia mkali asante nimeona interview yako njoo nyumbani.
Mkali, tunaona huu mwezi wa Ramadhani au sio? Na tumemwona Harmonize mtwara mwenzako yule kaweza kumalizia msikiti ambao walianza kuujenga yeye na Diamond. Unapata furaha gani kumuona msanii wa Bongo Flava anafanya kitu kama hichi? Huenda nyinyi tunawatamani na nyinyi kuwaona mkifanya vitu kama hivi.
Inshallah ni jambo la kheri, ni jambo la kheri. Fanya kile kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wako.
Kaza kujenga msikiti ni jambo zuri, ni jambo la heri, ni jambo la baraka. Lakini pia kuna mtu mwingine uwezo wake labda kutoa sadaka kwa watu yatima, mwingine kutoa chochote kwenye msikiti, chochote, just do it, kwa sababu mwisho wa siku zile ni amali za kudumu. Mwenyezi Mungu tena anatia baraka zako. Mkono unaotoa zaidi ndio mkono unabarikiwa zaidi kuliko mkono unaopokea.
Lakini wanasema Harmonize anamshobokea sana Diamond, Zanzibar anamwomba msamaha, amekutana naye huku tena kajenga misikiti tena anamwomba msamaha ya nini wakati alimtoa milioni 600 kutoka WCB kama alimnyonya.
Harmonize lazima amshobokee Diamond. Sasa Diamond ndio msanii mkubwa brother. Sasa Harmonize ana ukubwa kumshinda Diamond? Hawezi Harmonize kuwa mkubwa kuliko Diamond. Hawezi. Diamond ni mkubwa kuliko wasanii wote ambao tunafahamu hapa. Huo ndio kweli usiopingika.
Kwa hiyo ni sawa Harmonize kumshobokea Diamond.
Ni sawa kwa sababu Harmonize ni mtoto wa Diamond.
Unaweza kumwambia kitu gani Mwijaku ambaye ana mind vile Harmonize akimshobokea Diamond?
Sawa. Sasa Mwijaku hayuko sawa, atakuwa yuko sawa kuna Harmonize anamshobokea Diamond. Wakati wa Mwijaku mwenyewe asingemjua Harmonize bila Diamond. Watu wengi wanasahau. Watu wengi wanasahau kwamba unaposikia nyimbo ya Harmonize basi kumbuka unamsikiza Diamond indirect. Kwa sababu without Diamond Platnumz tusingekuwa na Harmonize. Yaani hicho ni kitu ambacho watu wengi wanasahau. Sijui kwa nini wanasahau. Mimi siwezi kusahau. Labda kama mtu unasahau fadhila, lakini kama mtu ambaye kumbuka hauwezi kusahau fadhila za mtu, basi kila unapomuona Harmonize kumbuka kuna Diamond Platnumz. Yaani hilo ni kitu ambacho hata kama angemtoa milioni bilioni 500. Yaani without Diamond Platnumz there is no Harmonize Konde Boy.
Lakini hela za muziki kujenga msikiti ni sawa Kiislamu?
Sio hela za muziki, hata hela za Nicole. Unaweza kujenga chochote. Yaani sio dhambi.
Unasema?
Yes, hata hela za Nicole za Zuruma kama mtu alivyosema. Unaweza kujenga msikiti. Yaani hela zote.
Sio hela za Harmonize tu za muziki.
Kwa sababu brother hakuna hela, nikwambia sio lazima la hela. Unaposikia hela, hakuna hela za halali duniani hapa zunguka. Ukifanya biashara, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema kwa sisi Waislamu sasa tunajua kuna kutoa zaka. Unajua kutoa zaka shehe? Maana yake nini?
Kutoa sadaka
Sio sadaka. Zaka tunazungumzia hata fungu la 40.
kama fungu la 40.
Zaka tunazungumzia kama mimi nina milioni 1 jumla ya mali zangu zote. Labda milioni 100, inabidi nitoe milioni 50. Nitoe sadaka. Ni ngumu, hakuna mtu wa hivyo, hakuna tajiri wa hivyo sasa hivi duniani anatoa eti nusu ya vitu vyake. Hakuna duniani. Kwa hiyo kama Chief Goodluck hawezi kufanya hivyo.
Chief Goodlive anafanya hivyo.
Chief Goodluck sijui nani hawezi kufanya hivyo. Basi tunazungumzia nusu.
Anasaidia wajane.
Nisikize kwa makini. Tunaweza kutoa zaka sasa. Achana sadaka. Hizi sadaka ndogo ndogo. Yaani sadaka mimi na milioni 100 nikitoa na milioni 100 nikitoa milioni 40. Hiyo ni sadaka, sio zaka hiyo. Zaka ni nusu ya mali ambazo nazo. Ni ngumu sana sasa hivi. I don't know kama kuna watu wanafanya sijui, lakini ni ngumu sana kufanya.
Mkali. Hem, tutoke kwanza mambo ya dini. Master J amesema Alikiba na bana pua. Wewe ni mshabiki wa Alikiba au wewe ni mshabiki wa Diamond?
Mimi ni mshabiki wa mimi Alikiba nampenda sana na namkubali Diamond.
Unaangaliaga live band zake anazofanyaga live performance?
Alikiba anaua brother. Sasa Alikiba katika live band, yani Alikiba kwenye live band anaua kuliko hata Diamond.
Ushawahi kumsikia Alikiba na bana pua?
Nishai kumshuhudia kubana pua sijui. Kubana pua. Hapa sijabana pua. Hamna. Kubana pua bani pua. Master J alizungumza tuna mwenyewe akathibitisha kwamba alikuwa amewaka, ameonja, amepasha, alizungumza vile kwa sababu Master J, by the way Master J ni team Diamond. Master J unajua anampenda sana Diamond. Titi for tat. Sasa kitu pekee ambacho watu wengi wanaferi, kumpenda Diamond haimaanishi mchukie Alikiba. Au kumpenda Alikiba haimaanishi mchukie Diamond. Ila watu wengi ambao wako sawa, unakuta mtu anampenda Diamond anajikuta automatic anamchukia Alikiba. Kwa nini umchukie Alikiba? Au unampenda Diamond, kwa nini umchukie Harmonize? No, unaweza ukawapenda wote. Kama nguo huwezi kupenda nguo moja. Kama mimi binafsi mimi nampenda Diamond, nampenda sana Diamond. Hustling zake mwanangu. Diamond ana hustle mwanangu. Yaani apumziki yule jamaa, achoki, kama anaanza upya kila siku nyimbo zake ukisikiliza, mapambano yake, hustling zake, mafanikio yake, ni mtu ambaye lazima utakuwa inspired naye kama unataka mafanikio. That is Diamond. Mimi nampenda sana Alikiba, lifestyle yake. Ni mtu ambaye yuko lili mwanangu amenyooka. Kwenye nyekundu nyekundu, nyeupe nyeupe, black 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 black. Ni mtu ambaye anaga show off, sio kutembea na bodyguard, sijui. Alikiba tajiri brother. Yaani Alikiba tajiri kuliko hata Harmonize ujue. Alikiba tajiri kuliko hata kina Rayvanny. Mimi nakupa hiyo. Alikiba ni tajiri kabisa, lakini hawezi kumkuta Alikiba anatembea sida mabouncer. Yuko yeye mwenyewe peke yake Alikiba na bunduki yake anakuua na anapiga
Cha kumshauri Master J.
Kabla hajaongea awe mzima timamu, asinywe pombe, yani asinywe pombe kupindukia. Kunywa pombe kupindukia afu kwa unaongea kwenye media haiko sawa. Ajitahidi tu Master J, mic ikija mtangazaji muulize mic uko sawa au umeelewa? Nyinyi watangazaji sana naambia mkienda kwa Master J kabla mjamuuliza muulize Master J tunataka tufanye interview naye uko sawa au umeelewa? Akisema uko sawa fanyeni, ila akisema kalewa mwacheni kwa sababu ataropoka sana.
Huenda akaja kumtaja msanii mwingine.
Hata kama msanii mwingine Diamond hawezi kumuoa Zuchu. Mimi Master J nasema itakuwa mtihani.
Wewe kushukuru sana mkali wenu kwa time yako. Kwa mashabiki wanaokuangalia.
ST Bongo, nyumbani kwanza.